Mechi ya kwanza kabisa ya kombe la CECAFA kwa wanasoka walio chini ya umri wa miaka 18 linafanyika hapa Kenya, uwanja wa Jomo Kenyatta ndani ya maeneo ya Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Somalia dhidi ya Rwanda ikaanza kwa uzuri kabisa, wa Somalia wakiwa wamepiga pamba zao, ukiangalia ni samawati samawati, rangi ya Kiman City, Man City, wakati wamepiga pamba zao kijani ikiwa ni njano, hii sio kijani kibichi, njano kabisa, ikiwa ni hawa ni Wanyarwanda kutoka juu, kaptura ikiwa rangi yake nzuri kabisa ikiwa ni samawati. Wakatishia tishia hapa mashabiki wakapata raha kweli kweli, lakini mwisho wa siku bado haikuwa imehesabiwa kuwa goli kabisa. Kijana huyo Sibomana Sultani Bobo alikuwa ameingia katika haya maeneo kwa uzuri, akaweka ngoma ile, lakini Abdul Kadri Mohamed akaipangua kwenda nje kabisa katika heka heka ya timu ya taifa ya Rwanda kusaka goli muhimu hapa, alipoweka ngoma ile juu kwa juu kabisa, Ndayishimiye Bardazari huyu, lakini wapi, wanasaka saka tena hapa, wakaingia hapa. Ndo tukio ambalo lilitokea hapa, akapigwa kadi nyekundu kabisa. Eric huyu mlinda mlango nambari 1 wa timu ya taifa ya Rwanda alidaka ile ngoma nje tu ya eneo la 18 na akawa mwamuzi wa katikati Pontio Pilato Laki Razake, raia wa Uganda, hakuwa na jingine ila tu kumlisha kadi nyekundu ya moja kwa moja. Alikuwa amesakamwa hapa na kijana Abdi Nasir Abdi, lakini bila shaka ni kadi ya moja kwa moja, anakwenda nje kabisa na nafasi yake inatwaliwa na Ivan wakati alisulubishwa kijana Elisha, na ikawa kwamba ndo hali imetokea kwamba anakwenda nje kwa faida ya Yvane kuingia hapa tena. Wakawa na saka saka Wanyarwanda hapa wakijua fika kwamba ushindi muhimu katika mechi yao ya kwanza kabisa ya kombe la CECAFA, na hapa wakawa mashabiki wametulia tuli kabisa, wanasubiri goli. Akaweka ngoma ile juu kwa juu ikakwenda kamili na mlango ambaye ni Yvane, kipa huyo wa akiba wa timu ya taifa ya Rwanda. Angalia, ililetwa kwa uzuri kabisa, kakataa kata kata hapa hawa wachezaji wa timu ya taifa ya Somalia, na bado saka saka nyingi kabisa, akiwa anacheza kujituma zaidi kijana ambaye ni Sindi Pole, lakini bado bila mafanikio kabisa. Sindi Pole ndo huyu unaimuona hapo akikimbia taratibu kabisa, akiwa ni moja kati ya mihimili mikubwa. Kaingia kwa uzuri kabisa kijana Ndayishimiye hapa, kaleta kwa uzuri, goal! Sibomana Sultani Bobo hapa anafanya Rwanda wanakwenda kifua mbele goli 1-0 hapa ndani ya uwanja wa Jomo Kenyatta Mamboleo, kaunti ya Kisumu. Angalia, ililetwa pasi nzuri kabisa na kijana Ndayishimiye hapa, akawa yuko kwenye maeneo mazuri tena wakati sahihi. Sibomana Sultani Bobo akaandika goli muhimu hapa kwa timu ya taifa ya Rwanda ambaye imekuja hapa Kenya ikipania mambo makuu baada ya kupewa baraka na rais wao Paul Kagame kwamba twendeni nyumbani mwa William Samoei Ruto, turejee nyumbani na kombe ambalo ni la CECAFA Under 18. Wanasaka saka tena hapa hawa Wanyarwanda bila mafanikio, kakataa mlinda mlango ambaye ni Abdi Kadri Mohamed, lakini bila shaka ngome ikakwenda nje, ikawa inaandikwa ni kona. Tuangalie kona ilileta nini. Wakaingia tena kwa uzuri kabisa, ndo hiyo ambayo labda angeangalia kwa uzuri kabisa ingeingia ndani. Bado wakasaka saka Wanyarwanda hapa, ngoma ile kakwenda nje kabisa, akiwa amejituma 100% dhidi ya kijana huyu ambaye pia ana roho kweli kweli kusaka saka ushindi muhimu kwa timu yake. Inatamatika full time score ndani ya uwanja Jomo Kenyatta Mamboleo, Rwanda 1 Somalia 0.